Ya.
Unajisikiaje kupata ushindi sehemu ambayo wenzako walichemka?
Ya, ni furaha iliyoje babu. Kwanza tumepata ushindi mzuri na ushindi mnono. Sehemu ambayo wenzetu Utopolo na wale Azam walishindwa kupata. Na iko wazi Simba ni timu kubwa. Kama unavyoweza kuona tupo robo finali. Robo finali brother, ni maana timu nane bora klabu bingwa. Kwa hiyo tuliwaambia ukweli kwamba sisi nyinyi wadogo zetu mmeshindwa, sisi kaka zenu tupo. Hawa Ihefu walimfunga wale Azam na Yanga kwa sababu wale ni watu wa kufanana nao. Sisi ni wa kimataifa.
Yaani nani nani wanafanana?
Yanga ambao ni Utopolo, si ndio? Na Azam na Ihefu ni watu ambao wanalingana.
Unamzungumzia Yanga ambaye anaongoza ligi lakini hapa.
Ah, kanjanja babu. Angekuwa anaongoza ligi kiukweli babu, angekuwa huko robo finali klabu bingwa. Wewe mtu kama mtu bingwa wa kweli, lazima uwe robo finali klabu bingwa. Bingwa kuungaunga ndio unaishia huko kwa losers.
Kwa nini unasema anaungaunga?
Anaungaunga kama unavyoweza kuona mchezaji anashika mpira nje ya uwanja, refa anamtengea penalti pale. Vile babu, ukienda kimataifa utoboi ndio utaishia kwa loser. Mafundi wa ukweli tuko hapa. Tumefanya yetu, tumempa mtu mbili, tunaondoka kwa amani na tunamwambia hivi tarehe 16 babu. Hapa tu. Hapa tu.
Bwana,
Yaani hapa au hapa wasijisifie kwa lolote lile. Wanakaa kule kwa Mkapa.
Ah, wewe ni Yanga eh?
Eh, mimi ni Yanga. Wanakaa kwa Mkapa.
Tumekulipia kisasi.
Wakishakaa hapa kwa Mkapa wanakutana na Wydad. Wydad wanapigwa nje ndani. Yaani wanapigwa nje ndani. Hao wanapigwa nje ndani.
Tunaposema hawa sio level zetu ndo maana hiyo. Yaani tunapozungumzia kwamba hawa sio level zetu.
Iko hivi. Sisi ndo tulieni wanangu, tulieni wanangu. Sisi ndo Simba tunajipambania kihaki na ndio maana unaona kabisa tupo klabu bingwa. Yaani ukanda huu wa Afrika Kusini huku tuko timu hizi mbili tu ambao ni weusi. Sisi na Mamelodi, sisi ndio matimu ya ukweli makubwa. Hao wengine ungaunga mwana wanaishia huko kwa luza.
Bwana Jean Baleke, unajisikia furaha kiasi gani kuona akiendelea kung'aa zaidi?
Baba, kaiva. Kaiva Baleke, Mungu amjalie uzima. Tarehe 16 afike salama. Tunese, tunese, tunese wana Msimbazi.
Unajua mna mechi nne hamjafunga zaidi ya bao moja wale Yanga.
Nasema hivi, janja janja yao tushaijua.
Ipi?
Wamekuwa wakivunja mageti wale. Wanaruka uzio. Wanapita kwa babu manake na yule shehe wao. Sasa safari hii tunawapandia huko huko.
Hajapita geti kuu. Yaani ukifuatilia mechi zote za Yanga, kwa jigani anapigwa faini baada ya mechi kuisha. Yanga hajaipita geti lile, geti kuu. Tunamuuliza kwa nini hajaifika?
Safari hii
Alafu kikubwa tu wao tunachotaka kusema mwisho wa siku wamepangiwa na Rivers, wameshangilia kwa sababu ni level yake. Unajua kila mgonjwa anapewa dozi yake, sio mtu anaumwa ukimwi afu atapewa dozi ya malaria, iko hakiwezekani. Unakuta sisi waheshimiwa tumekaa pale viti vya mbele, tunakuta Wydad huyu hapa. Tumekaa tumeshukuru kwa sababu ni mkubwa mwenzetu, tutacheza kiukubwa. Ila
Bwana, tarehe 16 hii hapa Mayele anawagusa sana.
Yaani ndio maana kuna mwenzangu hapa alishatoa maelezo kuwa wao ni janja janja zao zinazowafanya wapate matokeo. Ila tunawajua mbinu zao na tushazijua mbinu zao. Kwa hiyo mwisho wa siku saa hizi tushashtuka. Kwa hiyo hiyo tarehe 16 kiukweli wajiandae, tumewaonyesha, tumeanza na Oloya kala 7. Kaja huyu tena huyu tulioshinda goli 2 leo tumempiga 5, leo kala 2. Kwa hiyo yeye asubiri hiyo tarehe 16 hiyo.
Kwa ngapi sasa kwa mfano mabao?
Mimi sitabiri sana magoli ila atafungwa. Yeye ajiandae kwa kufungwa.
Ila ni kuanzia goli.